Yes, mambo vipi mwanamichezo unatufuatilia kupitia chaneli hii? Kama huja subscribe basi unaweza ukasubscribe ili uweze kupata taarifa za kimichezo zinazokuwa zimetokea kote duniani, ambapo sisi kazi yetu ni kuweza kuhakikisha tunakuletea kila update za kimichezo ambazo zinatokea nchini. Leo nimekuja na story moja peke yake ambapo tunaangazia pale katika viunga vya Msimbazi Simba, ambao wao wanaelekea huko Eswatini tayari kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nsingizini kutoka pale Eswatini. Sasa katika majina ambayo yametajwa pale, baadhi ya nyota wameonekana wakifanya mazoezi, lakini habari kubwa ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji raia wa Kenya aliyesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports kutoka Bandari FC ya pale nchini Kenya. Yeye bana, taarifa njema ni kwamba amewasili katika mazoezi baada ya kukaa nje kwa muda mrefu kufuatia majeraha ambayo aliyapata wakati Simba ikiwa huko nchini Misri katika pre-season ambayo walikuwa nayo chini ya kocha mkuu wa kipindi hicho Fadlu Davids. Mohamed Bajaber alipata majeraha akiwa mazoezini na kushindwa kuitumikia Simba kuanzia Simba Day mpaka pale ambapo Simba imefikia. Mohamed Bajaber anacheza katika eneo la winga au kiungo mshambuliaji, winga ya kulia na kushoto, ambapo katika eneo hilo utamkuta kuna mtu kama Ladack Juma Chasambi, kuna mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, kuna mtu kama Kibu Dennis Prosper, lakini pia mtu kama Jean Charles Ahoua amekuwa akicheza katika eneo hilo akitokea kama invited number 10. Lakini bila kumsahau mtu mwingine ambaye amekuwa akicheza eneo hilo kwa mara chache zaidi ni Joshua Budo Mutale ambaye naye pia amekuwa akitengenezwa kucheza kama invited number 10. Kurejea kwa Mohamed Bajaber kuna faida gani kwenye kikosi cha Simba baada ya kukaa nje kwa muda mrefu kuuguza majeraha yake ambayo alikuwa nayo? Sasa Mohamed Bajaber kwanza anaenda kuongeza idadi ya washambuliaji katika eneo la pembeni, eneo la winga namba 11, lakini pia winga namba 7 katika kikosi cha Simba, ambapo mara kadhaa ameonekana akicheza Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Kibu Dennis Prosper. Anaenda kufanyika kuwa backup katika eneo hilo, lakini Mohamed Bajaber kama unavyoona katika picha hiyo akifanya training baada ya kutoka injury, anaenda kuongeza idadi ya machaguo katika kikosi cha Dimitar Pantev pamoja na kocha Selemani Matola katika kikosi cha Simba. Mohamed Bajaber, mashabiki wa Simba wengi wamesubiri kuweza kuona namna gani ambavyo ataonekana akiwa na jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe tu Mohamed Bajaber wakati anatambulishwa katika kikosi cha Simba, Simba Day, alikabidhiwa jezi nambari 17, jezi ambayo kwa mara ya mwisho imevaliwa na Debora Fernandez Mavambo. Kabla Debora Fernandes Mavambo, jezi hiyo ilivaliwa na Clatous Chota Chama ambaye alifanya makubwa akiwa na jezi hiyo nambari 17. Sasa kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na Mohamed Bajaber, uwezo wake, namna anavyocheza tangu akiwa Kenya. Binafsi sina wasiwasi na uwezo wake, isipokuwa nimesubiri nijipe muda kuweza kumtazama katika ligi ya Tanzania atafanyaje. Ni dhahiri shairi ana uwezo mzuri, ndio maana hata kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kenya amekuwa akiitwa, na hata wakati anasajiliwa na klabu ya Simba alikuwa ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, ambao walikuwa wakikaribia kucheza michuano ya CHAN, ambapo wao pia walishiriki michuano ya CHAN iliyoandaliwa na Tanzania, Kenya, Uganda, nchi tatu zikiandaa mashindano hayo, ambapo Kenya kimsingi waliweza kufanya vizuri katika michuano hiyo. Mohamed Bajaber ana asili ya Kiarabu, lakini uraia wake mama ni Mkenya na details zake zote zinaonekana ni Kenya. Lakini Mohamed Bajaber watu wengi wameenda mbali zaidi wakimfananisha na mchezaji mmoja anayetokea Manchester City ambaye ni Omar Marmoush, kutokana na namna muonekano wake, lakini pia na aina yake ya uchezaji. Sasa katika kikosi ambacho kimesafiri kule Eswatini kwa ajili ya kuwakabili Nsingizini katika eneo la goalkeeping kuna Yakubu Suleiman, ambaye ni golikipa namba 2 wa klabu ya Simba, lakini kuna Musa Pimpin Kamara. Katika eneo la defenders kuna Chamou Karaboue, lakini kuna mtu kama Rushine De Reuck, kuna mchezaji pia kama David Kameta Duchu. Katika eneo hilo hilo kuna mtu kama Nabi Kamara ambaye anaweza akacheza eneo hilo, lakini pia kuna mtu kama Anthony Mligo anayecheza katika eneo hilo, lakini bila kumsahau bwana mdogo huyu ambaye alitokea timu ya Stars aliyejiunga na Simba Hamis. Eneo la midfield kuna wachezaji kadha wa kadha ambao wamejumuishwa akiwemo Neo Maema ambaye alisajiliwa kunako dirisha hili dogo la dirisha kubwa la usajili. Kuna mchezaji kama Jean Charles Ahoua, Nabi Kamara pia anaweza kujumuika katika eneo hilo, lakini pia hutomsahau Joshua Budo Mutale, Kibu Dennis Prosper ambaye amekuwa na msaada mkubwa sana kunako klabu ya Simba. Utamtaja mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia hutoacha kulitaja jina la mchezaji huyu Juma Ladack Chasambi aliyesajiliwa kutoka Mtibwa Sugar. Lakini pia katika eneo hilo hilo utamkuta kuna mchezaji kama Show Me The Way ambaye yupo katika eneo la viungo wa shambulizi au beki mkabaji ambaye pia amekuwa akibadilika anapokuwa amevuka mstari katika eneo lake la mwisho. Lakini katika washambulizi kuna Jonathan Sowah, kuna Selemani Mwalimu pamoja na Steven Desse Mukwala. Hicho ndicho kikosi ambacho kimejumuishwa moja kwa moja na meneja wa timu au kocha mkuu Selemani Matola pamoja na Dimitar Pantev katika kikosi ambacho kinaenda kuwakabili Nsingizini ya huko nchini Eswatini. Watu wengi wanajiuliza kwa nini jina la Mohamed Bajaber halijaonekana katika listi ya wachezaji ambao wanasafiri kwenda huko Eswatini kukabiliana na Nsingizini. Guys, niwaambie kitu kimoja. Kupangwa katika listi ya wachezaji ambao wamesafiri kwenda huko nchini Eswatini kwa ajili ya kuwakabili Nsingizini ni jambo lingine. Kumbuka Mohamed Bajaber hajapata mechi yoyote ya kiushindani ambayo ameweza kuicheza akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni taarifa njema kwamba amerejea kuwatumikia wana Simba, lakini ukweli ni kwamba Mohamed Bajaber hatakuwa tayari kuwa sehemu ya kikosi kitakachocheza katika mchezo wa hatua ya pili dhidi ya Nsingizini huko nchini Eswatini, kwa sababu anahitaji muda wa kurecover, anahitaji muda wa kujirejesha katika hali ya utimamu wa mwili baada ya kukaa muda mrefu nje akiuguza jeraha lake ambalo alipata akiwa huko nchini Egypt, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kutia kambi huko ikiwa ni pre-season yao kuelekea msimu huu ambao tumeshauanza 2025 2026. Mimi ni Karibo Mashaka. Subscribe channel hii, lakini pia like na kucomment. Wewe utakuwa umetisha, lakini pia utakuwa mwanafamilia wa channel hii.